Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 24 Disemba 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Yesu alianza kwa kusema, nipo pamoja nawe katika udhaifu wako. Kaeni mahali pa kupumzika na kuandaa mioyo yenyu kunipokea mimi wakati wa Krismasi. Nilitaka uwe hori, maskini sana wa roho, mtupu wa tamaa za anasa za ulimwengu, lakini umejaa upendo wako kwangu, ili iwe mto ambapo mtoto wangu mchanga, miguu, mikono na mwili unaweza kupumzika. Kuna neema nyingi ambazo zitatolewa na kutolewa kwa mwili wa Kristo Krismasi hii zaidi ya wakati mwingine wowote, na karama nyingi zisizo za kawaida pia. Ninakuja kwako kama mfalme na mtoto mchanga, kupokea upendo wako kama zawadi na kukupa kwa ukarimu zawadi na matamanio ya moyo wangu. Hakuna atakayekatishwa tamaa. Zawadi nitakayompa kila mmoja wenyu ni ya ajabu, iliyoundwa kulingana na wito wako na yote ambayo umetamani. Wengine watahitaji kupaliliwa na kunyunyiziwa maji. Wengine mtakuwa nao katika ukomavu wake. Inahitajika kwa wakati huu, wakati ulimwengu unaendelea kuwa giza, itahitajika na kutumika. Kaeni pamoja nami, maharusi wangu, katika mkao wa kupumzika sasa hadi asubuhi hiyo nzuri ya Krismasi. Kutana nami kwenye meza ya ushirika, ambapo mtapokea chakula cha malaika. Mwili wangu waimarishe nyinyi na damu yangu kuwabadilisha na kuwaletea hata uponyaji katika nafsi zenu. Nishukuru mara kwa mara. Nishukuru kwa yote ambayo nimefanya na ninayokaribia kufanya. Nipokee kikamilifu kwa njia hii na kisha pumzika kwa kutarajia kile ninachokaribia kufanya na kile ambacho mnakaribia kupokea, wapendwa wangu. Umekuwa mwaminifu na umeonekana kukosa. Mimi pia ninatamani kuwa na moyo wako kama nyumba yangu, mahali nimezaliwa ndani yako, moyo wako. Ni hayo tu kwa sasa mwanangu. Endelea kutiwa moyo thabiti na bila kuyumbayumba. Nitafanya niliyosema. Wewe pumzika tu na kutayarisha moyo wako kuwa mahali pangu pa kuzaliwa.